Niko natoa ujumbe kugawanya muda inaweza kuwa vizuri, bali kwa utulivu. Tunafanya mikutano ya gospel. Hiyo mkutano ya gospel kuna kula na kuna kunywa na injili imechapwa. Amen. Amen. Acha tugawanye muda pamoja, lakini utanielewa kidogo. Mchukua picha utanisaidia kidogo, hata kwa simu yangu. Sau nilipoelezwa nitamalizia, nami nikikaa mbele za Bwana nakwambia Bwana niseme nini. Na nitakuigisha kawimbo kafupi na baadaye tunaingia katika mapokezi haya ambao nami nimepewa. Ombe wa mwikulu, aenda hivi nakufunza kidogo. Ombe wa mwikulu beni angaube tata wa mwikulu kauli angaube ombe wa mwikulu beni angaube tata wa mwikulu kauli angaube. Tajifunza ombe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa Wakongomani walikuja hapa, muhitaji mkubwa ni nini? Huyu karibiwa na barabara nzuri sana, sivyo ndugu yangu? Hawa Lubumbashi ashaondoka, wana barabara nzuri kubwa sana. Kwa Kongo mimi ni mhitaji mkubwa, na nikaambia Mungu naenda huku kilomita 190 huko naitembea tangu alfajiri mpaka jioni na pikipiki. Hapo ni masaa elfu kilomita 190 na pikipiki asubuhi mpaka jioni, unalipa dolari 70, dola 70 kwa pikipiki. Nikamwambia Mungu, hitaji langu vita ikome na nchi yangu kule ni vile tulikufikia ile vile barabara imekufa kiasi cha juu. Kuna si hitaji langu usione mimi naangaa hivi pale kwenye mji kuna angaa, lakini kutoka kwenye mji kunaharibika kiasi cha juu. Gari ndogo tunakuwa na miezi 10 haifike mjini mwetu. Ilikuwa natoka alfajiri inafika saa 4 ama saa 5. Leo ni miezi 10 haifiki. Kwa hiyo nina machungu makubwa mimi. Nashukuru Mungu kama ndio umekushuhudia nilipata habari za vita kukongwa kuisha Kongo. Mimi nilipata zingine mama. Nilipata zingine kwa simu, zingine ushuhuda ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Napata zingine ushuhuda. Amerika inaambia Kagame, ambia askari wako rudi haraka. Amen. Amerika inasema hatutaki kukata uhusiano na Kongo. Kagame, rudisha askari wako, waambie warudi haraka. Haiko vile kuwagonga kwenye mapambano, lakini pia kuokota masikio, rudie. Kwa simu tuna maushuhuda nyingi. Wandugu, niruhusu nami niseme kidogo.
Chukua 7:18, waraka wa Yakobo sura 5:17, 18, Wafalme wa Kwanza 17:1, Wafalme wa Kwanza 17:1, Wafalme wa Kwanza 18:19, Wafalme wa Kwanza 18 36, 36 hadi 38, na hiyo pia utasoma. Wafalme wa Kwanza amepata 18, anisomee tumalizie
Wafalme wa Kwanza 18 ngapi?
36 hadi 38, ndio tumalizie pale.
Wafalme wa Kwanza 18:36 hadi 38. Akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo
Ndiyo. Ee Bwana wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo wewe ni Mungu Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako,
ya kuwa wewe ndiwe Mungu, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
na imekuwa nimefanya mambo haya kwa neno lako.
Kwa neno lako. Unisikie, e Bwana,
Unisikie ee Bwana. Simama kidogo. Unisikie ee Bwana. Akusikie mpiga zeze, asikie nabii Neema, asikie mzee, akusikie, anisikie. Kila mtu binafsi kama Elia. Amen. Amen. Unisikie ee Bwana. Endelea malizia.
na ili hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu,
Ili watu hao wajue kama wewe Bwana ndiye Mungu.
na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
Shabaha kubwa Mungu ya hii maombi si moto ishuke, lakini hao watu wakurudie. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Shabaha kubwa wa Kongo haiko maadui wakufe, wamrudie Mungu. Bwana asifiwe sifa. Tusifurahi wamekufa, wamekamatwa mateka, wametoweka. Maombi ya Elia ili watu wamrudilie nani? Na wale ndugu zetu katika imani. Amen. Amen. Malizia.
Anasema ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka
Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ikayaramba yale maji yote.
ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji.
Ndiyo.
Hapo ndo mwisho.
Amen. Maombi mafupi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nabii mwenzangu, sikia maombi ya Elia. Kuna muda maombi marefu na kuna muda maombi mafupi, na Bwana anatenda. Maombi mafupi. Sababu gani? Kitu ambacho unanipatia mimi maombi ya bidii. Maana tukisoma kwa waraka ya Yakobo 17. Sina mimi kuna manabii. Na nabii mmoja anasema, Pastor, Mungu amenihakikisha wewe baba. Amen. Sasa kama ujue kama wewe nabii wala kama uko nabii, nikuangalie. Bila kuambia ende kwa neno langu, una neno gani katika Yesu, katika Mungu? Wala una maneno maneno. Manabii wa Baali walikuwa 400 na Waashera 450. Manabii 850 kwa nabii mmoja. Na mtihani huyu nabii ikashinda manabii 850. Unabii wako siku za mwisho utakuwa na msimamo gani? Kwenye utaenda Kongo, Tanzania, Uganda, mahali pote, una msimamo gani katika unabii? Ujumbe mmepata hapa juu ya kanisa, udhaifu juu ya kanisa, ulemavu juu ya kanisa. Kanisa iko hii jengo. Wakorintho wa kwanza 3:16 nasema amjue ninyi ndio hekalu la Mungu. Hamjue baba wewe ndio hekalu, mama ndio hekalu. Una madhaifu gani wewe na Mungu binafsi? Elia hakukuwa mdhaifu, alikuwa shujaa wa imani. Katika Biblia inakwambia tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Ndio wenye nguvu ndio watauteka, hapana wadhaifu. Haleluya, hapana wadhaifu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bado yasionekana, ni mashujaa wa imani. Jua ile mapambano. Mungu anisaidie. Akasema na ijulikane Mungu leo wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo. Shusha moto ili watu wao wajue kama ni Mungu. Na anaishusha koko. Haleluya.